Kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikukumbushe usisahau kutusubscribe kwenye channel yetu hii ya YouTube inaitwa Huduma ya Kristo. Tusubscribe ili kila tukiweka video ukawa wa kwanza kuipata, ukawa wa kwanza kujifunza. Lakini pia tuna page kule Facebook, tuna page kule Instagram, tuna page kule TikTok, tuna page kule Twitter, mitandao yote ya kijamii kule tuna page zinaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, like zile page, zifollow ili kila tukiweka kule habari, mafundisho, basi ukawa wa kwanza kufanikiwa kuyapata na ukawa wa kwanza kujifunza, na Mungu akusaidie kwa kupitia huduma hii ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na somo ambalo tulianza. Somo linasema ulimwengu wa roho katika uchumi. Ulimwengu wa roho katika uchumi. Na leo tunakwenda kuendelea na sehemu yetu ya pili au session ya pili ambayo inaanzia katika video ya 7. Kuanzia video ya 6 kwenda huko nyuma, tunasema ile ni session ya kwanza ambayo inahusu asili ya uchumi, vyanzo vya uchumi, maana za uchumi, kwamba unawezaje kutengeneza uchumi wako, unawezaje kupata uchumi, uchumi uko wapi. Nimeelezea kule vizuri sana, enda kule fuatilia na Mungu atakusaidia. Katika video ya 7 nilisema ziko aina kuu mbili za uchumi. Ziko aina kuu mbili za uchumi. Aina ya kwanza ya uchumi nilizungumza katika video ya 7, nikasema ni uchumi binafsi. Mwanadamu ana uchumi wake binafsi na lazima ajifunze na ajue jinsi ya kutengeneza uchumi binafsi. Alafu kumaliza hapo unaingia katika aina ya pili ya uchumi, ambao aina ya pili ya uchumi unaitwa ni uchumi shiriki. Huwezi kuingia katika uchumi shiriki wakati uchumi binafsi umekushinda, wakati huwezi kutengeneza uchumi binafsi. Ukiingia katika uchumi shiriki alafu katika uchumi binafsi kule hujakaa vizuri, utaporomoka kwa spidi kali sana. Yaani utapata anguko ambalo ni kubwa sana kama hujaweza kujijenga katika uchumi binafsi alafu ukahamia katika uchumi shiriki. Yaani nakuhakikishia utaanguka kwa kishindo kikubwa sana. Kwa jambo la kwanza, lazima utengeneze uchumi binafsi kwanza na uimarike. Ukishajenga uchumi binafsi, ukiimarika ndio uingie uchumi shiriki. Kwa mfano, baba wa taifa, baba yetu taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza wa Tanzania, alisema msitoe hizi rasilimali, msibinafsishe, yani msianze kuchimba madini, msichimbe visima vya mafuta, msigawe bandari zenu, rasilimali zenu zote msizigawe nje kwanza, mpaka watu wa ndani waweze kuimarika. Mtakapofanya hivyo, taifa kiuchumi litakwenda kusuka kwa spidi kali. Sitaki kusema kwamba ndio mambo yanayotokea, lakini mwenye macho haambiwi ona. Kila mtu anaona Tanzania sasa hivi ikoje, hali ya uchumi wa Tanzania, kila mtu anaona hali ikoje. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia kwenye pale kuanza kutoa rasilimali za nchi, kutoa maliasili za nchi, kutoa malighafi za nchi, kuzipeleka kwenye kuziingiza katika uchumi shiriki, wakati katika uchumi binafsi watu hawajakaa sawa sawa. Wenye macho haambiwi ona. Kama tumefanikiwa, kila mtu anaona tumefanikiwa. Kama hatukufanikiwa, kila mtu anaona hatukufanikiwa. Kwa hiyo mimi sikupi jibu la moja kwa moja, kila mtu ukiona tu utaangalia mwenyewe. Kwa hiyo usitengeneze uchumi shiriki wakati uchumi binafsi hujakaa sawa sawa. Usitengeneze uchumi shiriki kwenye familia yako wakati uchumi binafsi kifamilia hujakaa sawa sawa. Usitengeneze uchumi shiriki wa kanisa wakati kanisa uchumi wake binafsi haujakaa sawa sawa. Usitengeneze uchumi shiriki kwa taifa wakati taifa lenyewe katika uchumi binafsi hawajakaa sawa sawa. Usitengeneze uchumi shiriki katika ukoo, katika mtaa, wakati uchumi binafsi haujakaa sawa sawa. Kwa unaanza na binafsi, alafu ndio unahamia katika uchumi shiriki. Uchumi shiriki ukoje?
Uchumi shiriki. Uchumi shiriki ni uchumi unaolenga muendano au ni uchumi wa kuendana. Uchumi binafsi ni uchumi wa kufanana. Kule nimeongea vizuri zaidi. Uchumi shiriki ni uchumi wa kuendana. Kuendana sio kufanana. Mnaweza mkaendana na mtu lakini hamfanani. Kuendana maana yake ni kuwa na dira moja, kuwa na uelekeo mmoja, kuwa na destiny moja, kuwa na hitimisho moja, kuwa na hatima moja, kuwa na lengo moja, kuwa na makusudio mamoja, lakini hamfanani kwenye destiny, hamfanani kwenye uhitaji, hamfanani kwenye wito, hamfanani kabisa. Inawezekana mimi na safari ya kwenda Dodoma na wengine wengi hapa Arusha tuna safari ya kwenda Dodoma, lakini pale Dodoma kila mtu anakwenda kwa shughuli yake binafsi, kila mtu anakwenda kwa shughuli zake binafsi. Yawezekana mimi hapo Dodoma nikienda, labda naenda kwa ajili ya kuonana labda na wizara labda ya mambo ya ndani, mwingine anaenda Dodoma kwa ajili labda ya biashara, mwingine labda ni kuona familia, mwingine labda aenda kuoa au kuolewa kule. Yaani kweli safari yetu ni moja ya kuelekea Dodoma. Tunapanda basi moja au tunapanda ndege moja au tunatumia barabara moja, lakini tukifika Dodoma kila mtu ana ya kwake. Kwa hiyo uchumi shiriki ni uchumi ambao unalenga mpango mmoja, unalenga lengo moja, lakini wito tofauti, maisha tofauti. Kwa hiyo lazima kwanza ujue unakwenda Dodoma kufanya nini. Lazima ujue unakwenda Dodoma kujishughulisha na nini. Kwa hiyo ukijua hilo, basi utatafuta gari au basi. Sasa hilo basi ambalo utalitafuta, mtaingia wengi kule, mtaingia wengi. Okay, unaweza ukaamua mimi Dodoma siendi labda na basi, labda nitakwenda na gari yangu pale nyumbani. Angalia hilo gari haliwi lenyewe. Hilo gari litahitaji mafuta, litahitaji service, litahitaji mipira ile utie upepo, inabidi uweke oili, umeona? Lakini gari pia likiwa na kila kitu, pia haliwezi kwenda lenyewe. Kuna barabara. Barabara yenyewe pia haiwezi kukaa yenyewe. Barabara ile ili kamilike inahitaji uangalizi, inahitaji uzani, inahitaji mazingira ili barabara itimie. Lakini pia lazima pia kuwa na hali ya hewa. Kuangalia vitu vyote hivi vinashirikiana kumfanya mtu mmoja kufika wapi? Dodoma. Kwa hiyo tunapoingia katika uchumi shiriki, maana yake mwanadamu unaanza kuangalia ni kitu gani kina uwezo wa kukufikisha katika malengo yako. Lakini si tu kufika malengo, ni kitu gani ambacho kinakwenda kutimiza haja ya moyo wako. Kwa hiyo katika uchumi shiriki tunatazama nitashirikiana na kitu gani ili kuitimiza ile haja ya moyo wangu. Kanisa linaangalia litashirikiana na nani ili kutimiza haja ya kanisa. Kanisa litaangalia ni nani, ni wapi nikashiriki. Katika kushiriki kule, kanisa linafaidika na nini? Kanisa linasaidika na nini? Kanisa linapata haja ipi? Bwana asifiwe sana. Naweza nikapanda basi labda nisilolipenda, lakini basi hili linanisaidia kufika Dodoma, kwa nitavumilia. Naweza nikapanda ndege, mimi kupitapita angani siwezi, Lakini kwa sababu ndege hii inanipeleka Dodoma, nitapanda. Kwa kuna vitu vya kutazama katika ushirika ambavyo leo nitakwenda kuvizungumza vizuri. Narudia tena kwa lugha rahisi, summary. Uchumi shiriki ni uchumi unaohusu kuendana, kuwa na destiny moja, lakini maisha tofauti, haja tofauti. Kwa mfano, mimi nimeokoka, ninampenda Yesu na ni mtumishi wa Mungu. Wako watumishi wa Mungu wengi, wako watu wengi wameokoka. Kwa hiyo sisi wote tunaendana, lakini ukija kwenye maisha binafsi ya wokovu tunatofautiana. Inawezekana mimi namhitaji Mungu ili niwe na maisha mazuri. Inawezekana maisha mazuri kwangu ni amani, furaha, upendo, uhuru kwangu. Mwingine maisha mazuri kwake ni kuwa na pesa, kuwa na mali, kuwa na majumba, kuwa na magari. Mwingine maisha mazuri ni kuwa na afya njema, hicho tu basi. Mwingine sio afya njema sababu tayari anayo. Mwingine ni kupata mume au mke. Mwingine sio mume wala sio mke. Mwingine ni kuwa na maisha mazuri ya ndoa. Kwa hiyo wote tumeokoka, wote tunampenda Yesu, lakini maisha ya wokovu yanategemea haja. Maisha yangu ya wokovu, je, yanatimiza haja ya moyo wangu? Ndio maana huwa nawaambia watu, kuokoka sio kuteseka. Watumishi ambao ni wavivu kufanya kazi ya Mungu ndio wanasema hivi, unajua ukiokoka ndio kazi kubwa mlima. Hapana. Mbinguni kuna wimbo tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaimba, mbinguni ni tambarare, ni tambarare kweli, hakuna milima. Ukiokoka milima inapotea. Ukiokoka matatizo yanatakiwa yaondoke. Hakuna haja ya kuokoka alafu eti matatizo bado unayo. Haina haja. Hakuna haja. Sasa Yesu wa nini? Wa kazi gani huyo Yesu? Kama mimi eti nampenda Yesu, nimeokoka, naishi na Yesu na bado na shida lukuki, matatizo mengi kwenye ndoa, matatizo kwenye uchumi, matatizo kwenye afya, matatizo. Huyo Yesu wa nini? Wa nini sasa? Lakini mimi nimemchukua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, ili Yesu anipe kuishi katika tumaini jema, anipe maisha ya kuishi katika wema, anipe maisha mazuri katika familia, katika ndoa, katika kanisa, katika afya yangu, nipate maisha mazuri katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo namtumikia Yesu kwa sababu ananipa maisha mazuri. Nakaa na Mungu vizuri kwa sababu Mungu ananipa maisha mema. Sasa kama huyo Mungu mwenyewe ananipa maisha mabaya, wa nini? Leo hii niko huduma ya Kristo. Na okay, huku huduma ya Kristo nafanya nini? Kama ingekuwa huduma ya Kristo naniletea matatizo, naniletea shida, nafanya nini? Nafanya nini? Kuna watu wako kwenye madhehebu huko wanateseka kweli. Mnafanya nini? Si muondoke. Njooni huku huduma ya Kristo. Njooni huku muone huku kweli ni tambarare. Sababu tunajua principle za Mungu zimekaaje. Tunajua kanuni za Mungu zikoje. Kanuni za Mungu hazina kona kona. Sasa tunapotengeneza uchumi shiriki, maana yake mimi nashirikiana na nani? Kwa unaanza na kuchagua unashirikiana na nani? Kwa mfano, mimi nimeamua nitashirikiana, nataka kushirikiana na Mungu pamoja na Yesu. Wawili hawa ambao wanajenga umoja, hawa wawili mimi nimechagua nataka nishirikiane na Yesu, nishirikiane na Mungu. Wapi? Kwenye ndoa yangu, wapi? Katika fedha zangu, wapi? Katika mali zangu, wapi? Katika afya yangu, wapi? Katika fahamu zangu. Mimi nimechagua nataka kushirikiana, najenga ushirika na Yesu. Mimi sijengi ushirika na dini yoyote, najenga ushirika na Mungu.
Sijengi ushirika na kabila lolote, najenga ushirika na Mungu. Kwa hiyo kama kuna watu wa Mungu, ujue mimi na wao tunaweza kujenga ushirika. Kama kuna watu kama kuna watumishi wa Mungu, mimi naweza kujenga ushirika na wao. Kama kuna vitu vya Mungu, mimi nitajenga ushirika na hivyo. Kama kuna hali za kimungu mahali, mimi nitajenga ushirika na hali hizo. Nimechagua kuendana na Mungu. Siwezi kujenga ushirika na shetani, nimechagua. Kwa mahali penye watu wa shetani, yani na uhakika 100% siwezi kushirikiana na watu hao hata mara moja. Mimi sishirikiani na wachawi hata mara moja. Sishirikiani na washirikina hata mara moja. Hata. Kwa nini? Mimi ninaoendana nao ni wanaotoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama leo hii nikitaka kutengeneza uchumi wangu, jambo la kwanza naingia katika ushirika wa wakina nani? Watu wa Mungu, bila kujali madhehebu yao, bila kujali dini yake. As long tu kuna umungu ndani yake, tunaweza tukashirikiana. Naweza nikajenga ushirika. Sababu najua ukiwa tofauti na Mungu tayari tutaingiza vita, tutaingiza migogoro, tutaingiza shida. Unaona? Kwa hiyo aina ya pili ya uchumi ni aina inayoitwa uchumi shiriki. Hebu na wewe nikuulize leo, unashirikiana na nani? Unapopita katika hali ngumu katika maisha ya ndoa, nani unashirikiana naye? Hali ngumu ya uchumi inatokana na wale unaoshirikiana nao. Hii ni principle, hii ni kanuni. Hii ni kanuni ambayo haivunjiki. Ni kanuni ambayo haitoki. Hali yako ngumu ya kifedha, angalia unashirikiana na wakina nani. Hali yako ngumu ya kiafya, cheki unaoshirikiana nao, hao ndio ambao wanakutesa. Umefungua vizuri duka lako vizuri pale, unafanya duka linakutia shida, linakutia mateso. Angalia unayeshirikiana naye kwenye hilo duka, umemweka nani? Kumbe utakiwa hivi, kabla hujaweka mtu, weka mtu ambaye mnaendana, hata kama hamfanani imani, lakini kama mnaendana wote ni wa Mungu, sawa kabisa. Hata kama wewe ni huduma ya Kristo, yeye labda ni KKKT au Mkatoliki au Muislamu, kama Mungu wenu ni mmoja, hamna tatizo, mpe duka auze. Lakini kama yeye hana Mungu, ni mshirikina, ni mchawi, anaua duka, ataliua, kwa sababu ataliendesha kichawi, ataliendesha kishirikina, anakwenda kuliua. Wewe huku unaomba, unakemea pepo. Wewe huku unaomba Mungu ainue, mwenzako anachukua mapepo anaingiza pale, vita inaingia pale, duka haliendi, na stuck. Chagua wa kushirikiana. Bwana asifiwe sana. Ukiona pale ndani kwako mke wako hakuheshimu tena, mume wako anakudharau, yaani tafrani imeingia, angalia mke wako anashirikiana na nani? Wale wanaomzunguka, wale ambao wanashirikiana kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye sijui matatizo, wale ndio wanaomharibu. Yaani kuwa na uhakika hao ndio wanaomharibu. Ukiona mume wako anaharibikiwa nyumbani, amekuwa mtu wa hovyo, angalia wanaomzunguka ndio wanaomharibu, ndio wanaomharibu. Yaani kuwa na uhakika ndio wanaomharibu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana huwa nawaambia Wakristo, jambo la kwanza, mfanye mtengenezee ushirika mume wako na kanisa. Mume wako alijue kanisa, mke wako alijue kanisa, ashirikiane na kanisa, atakuwa mwema. Mtu kuwa mwema anatengenezwa, mtoto kuwa mwema anatengenezwa. Peleka mtoto wako kanisani. Ukitaka mtoto aharibike, asijue kanisa, asiwajue wachungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie katika ushirika. Ushirika unatengenezewa wapi? Nataka kutengeneza, nataka kusimamia mazingira niliyokuwa nayo, kusimamia mali zangu. Lazima nijue kuna watu lazima nishirikiane nao. Narudia tena, Mimi hapa nilipo nataka kusimamia mazingira niliokuwa nayo yaniletee faida, yaniletee mali. Najua kabisa siwezi kufanya kila kitu. Nahitaji watu ambao tutashirikiana. Nahitaji watu ambao tutasaidiana. Ni watu wa namna gani? Lazima ujue ni watu ambao mnaendana. Sasa hao watu ambao mnaendana nawapatia wapi? Nampataje mtu ambaye tunaweza tukaendana? Nampatia wapi? Nampataje mtu ambaye tunaweza tukaendana kwenye kufanya biashara? Nampataje mtu ambaye tunaweza tukaendana katika kufanya kazi ya Mungu? Mfano mimi hapa nilipo ni mtumishi wa Mungu. Najua kabisa siwezi kumtumikia Mungu mwenyewe. Nahitaji watu ambao tutakaa chini tusaidiane kufanya kazi ya Mungu. Hao watu ninawapatia wapi? Labda wewe ni una kesi kule mahakamani na unahitaji kushinda. Unahitaji kupata ushindi kule mahakamani, ushinde kesi. Nawezaje kupata watu ambao na wanaweza kunisaidia kushinda kesi mahakamani? Unahitaji kununua gari au kununua shamba au anything. Unahitaji watu. Hao watu unawapatia wapi kwenye kuendana? Watu ambao mnaendana unawatoa wapi hao watu? Tufungue kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 11. Nimesema siku hizi ni neno andiko. Neno andiko, yani hatutoki nje ya Biblia hapa. Yaani hatutoki nje ya Biblia. Ni neno tunatia andiko. Neno andiko. Sababu sisi wa Kristo tunaishi kwa kufuata Biblia. Nitakusomea kuanzia kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 11. Mwanzo 11 nikusomee mstari ule wa kwanza. Naomba tu nisikilize kwa makini, unisikie tu vizuri. Unisikie tu vizuri na kusomea vizuri tu. Anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Kwa hiyo hawa waliona nchi tambarare, wakaona hapa panafaa kuishi. Ndio maana nikawaambia kwa mbinguni tambarare. Kwa hiyo wakaona hawa watu kwamba kuna mahali ambako ni tambarare, ni mahali ambako naweza kuishi, ni mahali ambako panaendana na sisi. Angalia kitu ambacho wanafanya. Wakaambiana, haya na tufanye lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka. Yaani baada ya Mungu kuwaona hivi, Bwana akashuka ili aone mji na mnara waliokuwa akiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kufanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kujenga ule mji, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya kwenda usoni pa nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hii ni Mwanzo 11 ambako tayari baada ya gharika kuja na kupita, watu wakaanza kuishi vizuri kwa kumtegemea Mungu. Na kumbuka haja ya Mungu, Mungu anataka watu watawanyike ulimwenguni. Hawa watu wakaamua kukaa pamoja. Sasa nini kitu hapa wanafanya? Wakasema na tujenge mnara, tujenge mji, alafu tujenge mnara, yani wajenge nyumba ambazo zitakwenda hewani ili wasitawanyike, wakae sehemu moja, wapatane. Mungu akasema na tushuke tuwachafulie lugha yao, kwa sababu hawa watu Mimi nimesema hivi, watu waende ulimwenguni kote wakaijaze nchi. Hawa wanataka wakae sehemu moja. Mimi Mungu nitashuka, alafu nitawatawanya. Na watawanyaje? Na wachafulia usemi wao. Nisikilize vizuri. Kuwapata watu ambao mnaweza mkashirikiana, watu ambao wanaweza kusaidia. Jambo la kwanza, watu hao unawapata kwenye mahusiano. Unawapata watu ambao wanaweza kukusaidia katika maisha yako, katika ndoa yako, katika uchumi, katika afya, katika kila mahali. Hao watu unawapata kwenye mahusiano. Unawapata watu watakaokuinua katika uchumi kwenye mahusiano. Nje ya mahusiano huwezi kupata mtu sahihi. Narudia tena, mnisikilize na mnielewe. Watu sahihi unawapata kwenye mahusiano. Watu sahihi katika uchumi unawapata kwenye mahusiano. Kwa jambo la kwanza, lazima utengeneze mahusiano katika kuendana. Mnaendana kwenye vitu gani? Mnaendana kwenye mambo gani? Mnaendana kwenye lugha. Lugha inaletwa na nini? Lugha inaletwa na mahusiano. Kwa hiyo katika uchumi shiriki kinachoangaliwa ni mahusiano. Mahusiano. Hakuna uchumi shiriki unaokaa nje ya mahusiano, unakaa ndani ya mahusiano. Katika mafanikio ya uchumi shiriki, unajua kabisa kuna vitu wewe hauwezi kufanya na unahitaji vitu hivyo vifanyike. Unahitaji watu waje wakusaidie kufanya hilo jambo. Unakwenda kutengenezea wapi kwa hao watu? Unakwenda kutengeneza kwenye mahusiano. Unakwenda kutengeneza kwenye mahusiano. Angalia, anaongea Mungu mwenyewe kwamba hao watu wameshaamua kujenga mnara wa Babeli, kujenga mji wao, wajenge na mnara, wajenge asset, wajenge nyumba kubwa sana kwenda hewani. Mungu mwenyewe anasema hakuna neno ambalo kwao litazuiliwa. Kwa sababu zipi? Kimahusiano walikuwa vizuri sana, walikuwa wako safi katika mahusiano. Kwa hiyo ile nyumba yao ingejengwa na ingetimia. Na Mungu alijua kabisa hawa watu ili wafate makusudio yangu, niende nikaharibu mahusiano yao. Haya mahusiano nayaharibia wapi? Nawachafulia lugha ili wasielewane. Kwa hiyo unapoingia katika aina hii ya pili ya uchumi ambao ni uchumi shiriki, nenda katengeneze kwenye mahusiano. Tengeneza mahusiano. Ukitaka ufanikiwe katika biashara, tengeneza mahusiano na wateja wako. Jenga mahusiano na wanaokuzunguka. Wewe ni mchungaji, unataka kufanikiwa ndani ya kanisa, tengeneza mahusiano. Wewe ni mshirika kwenye kanisa fulani, unataka kufanikiwa, jenga mahusiano. Achana na vyote, nenda kwenye engo ya mahusiano. Kaa kwenye mahusiano. Nenda kaangalia familia nyingi ambazo hazina mafanikio, hazina maendeleo. Chunguza kwenye mahusiano, wamekaa vibaya. Hawana usemi mmoja hao. Kwenye mahusiano wako tofauti. Kaangalie ukoo ambao hauna mafanikio, cheki mahusiano. Angalia makanisa ambayo hayakui, cheki mahusiano. Kwa hiyo aina ya kwanza ya uchumi, kuna uchumi binafsi, ile na kuangalia wewe mwenyewe. Lakini aina ya pili ni uchumi shiriki. Uchumi shiriki ni uchumi gani? Ni uchumi unaokwenda na kuendana. Katika eneo gani? Katika eneo la mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tu nisiongee sana katika ile eneo, lakini nataka video inayokuja tutaangalia kuhusu habari ya migawanyiko ya kiuchumi. Sasa huko ndo nitaongea vizuri kuhusu habari ya mahusiano. Sasa kule ndo nitaongea vizuri, nitakuchambulia vizuri kabisa kwamba kwenye zile aina, kwenye ile migawanyiko ya kiuchumi, mahusiano yanakaa wapi? Hayo mahusiano unatakiwa uyaweke wapi na unawekaje wekaje? Kule nitaongea vizuri, ila kwa leo tu hebu tu ni summary tu kidogo, alafu nimalize.
Sasa katika mahusiano ni nini ambacho unakitengeneza? Katika mahusiano, mahusiano yanaanzia kwenye mawasiliano. Mahusiano yoyote yanaanzia kwenye mawasiliano. Mawasiliano ndiyo yanatengeneza mahusiano, na mahusiano ndiyo yanatengeneza lugha. Lugha inatengeneza lafudhi, jinsi mtu anavyosikika, inaitwa lafudhi. Lafudhi ipo kwenye lugha, lugha ipo kwenye mahusiano, mahusiano yapo kwenye mawasiliano. Mawasiliano maana yake nini? Mawasiliano maana yake ni mawasilisho, ni utoaji, unatoa nini mahali. Kwa hiyo mawasiliano maana yake ni huyu anatoa hiki na huyu anatoa hiki. Kwa hiyo katika huyu kutoa hiki na huyu kutoa hiki, vile vitu viwili ambavyo mnavitoa ndivyo vinatengeneza nini? Mawasiliano. Na mawasiliano yanatengenezwa na mahusisho. Unajihusisha na nini? Mnajihusisha na nini? Unapoingia katika uchumi shiriki, cha kwanza ni cha kuangalia, unaingia katika aina hiyo, unakwenda kujihusisha na vitu gani? Unakwenda kujihusisha na hali gani? Unakwenda kujihusisha na mambo gani? Kwa hiyo lugha, kuwa na lugha moja itategemea na mahusiano yenu. Kuwa na mahusiano itategemea katika mawasiliano mmekaaje. Katika mawasiliano itategemea mnatoa nini, mnaweka nini mezani. Kwa hiyo katika kuweka nini mezani ndio ile dhana inakuja ya uwekezaji, investment. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza ndio unazaliwa hapo, ambako uwekezaji wa kwanza ni uwekezaji wa mahusiano. Kuna vitu inakubidi ufanye ili kutunza mahusiano, kwa sababu mahusiano ndio mafanikio ya mali zako. Mahusiano ndio mafanikio ya uchumi wako. Mahusiano ndio mafanikio ya familia, ya ndoa, ya afya, kila mahali ni mahusiano. Kwa hiyo uwekezaji wa kwanza kabisa ambao unatakiwa kuwekeza katika eneo la nini? La mahusiano. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tu, rahisi ya kufupisha, ya summary, tunapozungumzia uchumi shiriki ni uchumi unaohusu uwekezaji. Narudia tena, tunapoongelea kuhusu habari ya uchumi shiriki ni uchumi unaohusu uwekezaji. Uwekezaji, unawekeza kwenye nini? Unawekeza kwenye mahusiano kwanza. Unaanzia kwenye level ya mahusiano. Leo hii angalia umasikini wa watu waliokuwa nao ni kwa sababu hawawekezi. Hawawekezi kwenye mawasiliano. Mawasiliano ni kuwekeza. Mawasiliano ni kuweka. Nataka kutengeneza mahusiano mazuri mimi na mke wangu. Jambo la kwanza, kuna vitu lazima nikaweke kwa mke wangu. Mke wangu anataka atengeneze mahusiano mazuri na mimi. Cha kwanza natakiwa kuna vitu aweke kwangu. Nataka kutengeneza mahusiano yangu mimi na kanisa. Kuna vitu nenda kaweke kwa kanisa. Ni mchungaji, unataka kutengeneza mahusiano mazuri na watu walio ndani ya kanisa, kaweke vitu kwao. Una kampuni yako, unataka kutengeneza mahusiano mazuri na kampuni, nenda kaweke. Kuna mahali unatakiwa uweke maneno. Kuna mahali sio maneno, ni matendo. Kuna mahali unatakiwa uweke pesa. Kuna mahali sio pesa, unatakiwa uweke nguvu. Kuna mahali sio nguvu, uweke akili. Kuna mahali sio akili, ni wewe tu uwepo mahali. Kwa hiyo sehemu ambayo mwanadamu anatakiwa, anajua ambapo anatakiwa awekeze vizuri ni eneo la mahusiano. Ukiwekeza vizuri kwenye mahusiano, hutafeli. Watu wanaojua uchumi, watu wanaojua kutembea na principles za uchumi, kanuni za kiuchumi, hawezi kuharibu mahusiano hata siku moja, hawezi. Hata kama mtu hamuelewani kwa kiasi gani, atalinda sana mahusiano yasiharibike. Sababu uchumi Uchumi upo kwenye mahusiano. Uchumi upo kwenye mawasiliano. Uchumi upo kwenye lugha. Sasa hivi tunaongea hapa, ukitaka uwekeze uchumi wa kimataifa, lazima ujue Kiingereza, lazima uanze kujihusisha na English. Na lazima utengeneze mahusiano na wale wanaojua lugha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nini siku ya leo. Unapoingia katika uchumi shiriki, ujue kabisa unaingia katika uwekezaji. Nilisema msingi wa kwanza, jambo la kwanza, aina ya kwanza, unatakiwa uanze katika uchumi binafsi. Kule hakuna haja ya mahusiano. Hakuna haja ya mahusiano kule. Hakuna haja kabisa. Kule ni imani tu, kuwa na imani basi, imetosha. Lakini ukija huku, kwa sababu huku tayari watu hamfanani. Hamfanani. Unahitaji kujenga mahusiano tu basi. Unahitaji kujenga maelewano. Bwana asifiwe sana. Kwa naomba tu leo nitaishia hapa, alafu wiki inayokuja nitaongea vizuri kuhusu migawanyiko ya kiuchumi, alafu hii ya mahusiano ndio nitaiongea vizuri. Kule pia kuna division mbili za uchumi. Kuna migawanyiko miwili ya kiuchumi, nitaifundisha vizuri na ndio utaona jinsi mahusiano yanaingiaje katika zile division. Kwa hiyo katika video hii ya leo tumeangalia aina ya pili ya uchumi. Katika video ya leo tumeangalia aina ya pili ya uchumi. Aina ya kwanza ilikuwa ni uchumi binafsi, aina ya pili ni uchumi shiriki. Uchumi shiriki ni uchumi unaohusu uwekezaji. Unawekezea wapi? Kwenye mahusiano. Mahusiano yapi? Kwenye vitu mnavyoendana, mambo ambayo mnaendana. Kwa si lazima mfanane. Huku hakuna kufanana. Uchumi binafsi lazima mfanane. Uchumi shiriki sio lazima mfanane. Kikubwa tu muendane. Mkiendana mnajenga mahusiano. Mkijenga mahusiano basi mnawekeza. Kwenye nini? Mnawekeza kwenye vile vinavyohusiana peke yake. Basi ndio maana leo tunaongea leo hii hapa. Kwa nini ukiangalia kuna Kenya, kuna Tanzania. Mahusiano yetu sisi na Kenya ni mazuri. Kwa tunaweza kushirikiana kufanya vitu vya msingi sana kwa Tanzania pamoja na watu wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni vile vile unapotengeneza amani na watu ndivyo unavyojenga mahusiano. Ndio maana Yesu anawaambia watu kwamba na watumwa wawili wawili mwende mjini mkahubiri Injili. Lakini mkifika huko ingieni kila nyumba alafu bisheni hodi. Mahali ambako mtabisha hodi wakiwapokea, ingieni, kaeni hapo, mle vya kwao, alafu mfanye kazi ya Mungu vizuri. Lakini kama wakiwakataa, watakeni amani. Muondoke kwa amani, mtengeneze amani. Sababu huwezi kujua kuna leo, kuna kesho kutwa. Mahusiano yakiwa mazuri, huwezi jua adui ni saa ngapi ataibuka. Adui anaweza kaibuka mashariki. Alafu kule mashariki umeharibu. Ukiharibu maana yake kule ambako umeharibu, adui ataungana na yule wa mashariki, akija anakuumiza. Kwa hiyo sehemu nzuri ya ambayo unapaswa kutengeneza ni eneo la mahusiano. Mahusiano unayatengenezea wapi? Unayatengenezea kwenye mawasiliano. Mawasiliano unayatengenezea wapi? Kwenye uwekezaji, kwenye kuwekeza. Mawasiliano ni kuwasilisha, ni wewe unawasilisha na mimi nawasilisha. Labda unawasilisha fedha na mimi nawasilisha fedha, au unawasilisha nguvu au akili. Mwingine labda yeye anawasilisha labda ni watu, wewe unawasilisha nini? Kwa hiyo katika uchumi shiriki sio lazima kufanana, sio lazima. Kuna mtu leo hii yeye anatoa nguvu, mwingine atoe nguvu, mwingine anatoa akili, mwingine hatoi akili, mwingine anatoa tu uwepo, mwingine sio uwepo, mwingine anatoa protection, ulinzi. Kwa hiyo huku hakuna mfanano. Sasa lazima ujue jinsi ya kutembea na watu ambao hawafanani. Wewe ni Mkristo, umeokoka, unampenda Yesu, lazima ujifunze kutembea na watu ambao hawajaokoka. Lazima ujifunze kutembea na watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Jifunze kutembea nao. Yesu alikwenda mpaka kwenye madanguro. Ameenda kule kwa ajili ya kuokoa. Yesu amepita mpaka kwenye mabaa, makasino, Ameenda kule kwa ajili ya kuokoa. Yesu ameenda mpaka kuzimu, kuzimu kule ambako ndio Ibilisi ipo kule, lakini kule amefuata nini? Amekwenda kule kuchukua funguo basi. Kwa hiyo lazima Mkristo ujifunze kuishi kwenye mazingira tofauti tofauti. Ujifunze kuishi kwenye mazingira ya kimungu na ambayo pia sio ya kimungu. Kuna wale wanajeshi wa Israeli ambao Joshua aliwatuma waende katika mji wa Yeriko wakupeleleza. Mfalme akasikia kwamba Waisraeli wako humu ndani, akaagiza fungeni milango yote. Milango yote pale ikafungwa. Kitu ambacho alikifanya, wakaenda kwa kahaba. Kahaba ndio akawatoa nje ya geti. Angalia mahusiano baina ya kahaba na wale jamaa. Baada ya kushinda ile vita, kahaba alikuwa mtu mkubwa sana. Kahaba ambaye hatamjui Mungu, anajua kabisa hichi ambacho anafanya ni dhambi. Lakini baada ya hapo kahaba akaja akawa mtu mkubwa sana duniani. Akafanikiwa sana, akawa na mali nyingi, akapata mpaka na eneo la kuishi. Kahaba alifanikiwa wapi? Alijenga mahusiano na watu wa Mungu wa Israeli. Kahaba akafanikiwa. Leo hii unamkuta Mkristo hawezi kushirikiana na watu ambao hawamjui Mungu. Matatizo haya.